Kuonekana kwa Gwajima nje ya kanisa lake kumeibua sintofahamu nyingi sana, wengi wakiwa wanasema hivi ujamaa huenda labda kweli yeye ni mtu wa system, kwa sababu hata alipofika pale ilikuwa ni ngumu kumjua kwamba ni yeye. Kwa sababu gani? Kwanza aina uvaaji wake, huwezi amini kwamba huyu ndio Gwajima. Yaani mtu akikwambia yule ni Gwajima huwezi kuamini. Lakini kingine, kwenye tifutifu na swala zito kama hili, alafu anajitokeza. Imagine kuna watu walikuwa wanasema huenda akakimbia nchi, sijui kaenda maeneo kujificha, wengine wakisema bwana Gwajima hawezi akaonekana tena kwa sababu hata alipopotea potea haijulikani. Sasa watu wake wa karibu huenda wanalijua hilo swala kwamba Gwajima yupo na ana kitu chake ambacho mwenyewe anachokifanya. Sasa kuonekana kwa Gwajima ni kuonyesha jinsi gani ambavyo jeshi la polisi ni dhaifu. Dhaifu kivipi? Jeshi la polisi lilikuwa lina mtafuta Gwajima, na sio jeshi tu, mpaka baadhi ya watu walikuwa wanamtafuta Gwajima, hususan wale watu wa juu, wakisema kwamba Gwajima akamatwe. Na hata dhumuni la wale polisi kwenda pale kanisani ilikuwa ni kumchukua Gwajima kwa sababu alikiuka barua ambayo aliopewa. Lakini tukaja kuona wakili Kibatala akiweza kufafanua kwamba ile barua haijaandikwa kwamba ni ya Gwajima kwa sababu kanisa lilotajwa ni kanisa ambalo sio la kwake. Sasa kitendo cha kuonekana Gwajima bwana ni kama vile jeshi la polisi hawako na watu makini, kwa sababu Gwajima bwana, imagine mtu kajipanga kabisa, bwana mimi naenda pale hata kama lolote litatokea, lakini mimi naenda. Naenda vipi? Navaa hivi, navaa kawaida kabisa, yani navaa kama mtu wa kawaida, alafu kifika pale nyie fanyeni kama vile mjamuona mtu tu. Sitaki makamera nini, navaa normal kabisa, naenda pale naungana na watu, tunapiga maombi kisha nasepa. Uvaaji wake ulikuwa ni simple sana, yani kitendo ambacho wengi wanatafsiri huyu jamaa bwana, kwa sababu tukitazama siku aliyotoroka, taarifa ambazo zilitufikia ni kwamba Gwajima aliondoka huku akiwa amevalia nguo za kike, yani akiwa amevaa tu nguo za kike akajifanya kama mwanamke. Kwa hiyo jeshi la polisi ilikuwa ni ngumu sana kumtambua kwamba kati ya wamama wanaotoka hapa ama kati ya washirika wanaotoka hapa mmoja wapo ni Gwajima. Lakini pia pili, siku ya jana kuonekana kwake, yani Gwajima hakukubali kabisa unyonge, akaamua kwenda pale kwa ajili ya kuweza kuwasapoti waumini wake. Lakini hata waumini wake walionekana kutokuwa na ile vibe kwamba tumemuona, no. Hivyo kwani walikuwa simple sana na akajumuika nao na wala Gwajima hakuwa na mabodyguard kusema wanamlinda, no. Yani alikuwa simple sana. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani jeshi la polisi ni wadhaifu. Imagine mtu anayemtafuta anaenda mpaka sehemu ya tukio, anaungana na watu na anapiga maombi. Wewe huyu jamaa mitano tena. Guys, huyu Gwajima mitano tena. Huyu jamaa atakuwa ni bonge la jasusi. Drop comment naye, kimekushangaza nini baada ya kusikia kuonekana kwa Gwajima tena eneo la tukio wakati kanisa limefungwa? Gwajima bwana anaenda kujitokeza nje ya kanisa lake na waumini wake wanapiga maombi, alafu polisi hawajamuona. Huyu jamaa ni noma sana.